Kikuu cha Mount Kenya Bewa la Mombasa wamekumbatia nyimbo za asili za jamii ya Mijikenda kama njia ya kudumisha urithi wa kitamaduni unaodaiwa kuzorota miongoni mwa vijana. Wamesema badala ya kuingia katika uraibu wa mihadarati na tabia hatarishi, vijana wanaweza kuelekezwa kupitia sanaa na elimu ya kiutamaduni. Wanafunzi hao wanazidi kunoa sauti na midundo yao kabla ya kushiriki tamasha la 98 la muziki linaloendelea Bungoma, wakisisitiza kuwa maonyesho yao yatakuwa zaidi ya mashindano. Wamesema watatumia jukwaa hilo kutangaza urithi wa Pwani, kuhamasisha vijana kujivunia tamaduni zao na kutumia ujumbe mkali dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya.
Sisi kama Mombasa Campus hapa Mount Kenya University tumeamua kwamba tutaungana tuwe pamoja ili tuhakikishe kwamba mila zetu za Kimijikenda tunazishikilia ili iweze kutuelekeza katika maadili yetu ya kila siku.
A message to fellow young ladies to put their talent into motion and never give up on whatever they want to do in life.
Kitu ambacho kimepoteza utamaduni wetu ni kwa vijana wengi wamepotea kwa sababu ya madawa ya kulevya, mambo mengi. So kitu ambacho naweza ambia vijana wenzangu ni kuwa katika ulimwengu wa sasa hii tuachie na hayo mambo mengi. Hayo mambo mengi tumepitia na pia tunajutia sometimes. So tunaweza waambia kuwa tuacheni hayo mambo ambayo yanaturudisha nyuma ili tuchukue utamaduni wetu na tuweze kuendelea mbele.
In general, youth have underwent drug influence or maybe peer pressure and stuff like that. So we are here to show you that you can also do something apart from doing drugs by doing things like dance.
Na hatua